Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Jambo la mwanzo ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu, game tayari imeshakwisha na matokeo nimeyakubali, lakini kilichoniangusha zaidi tumefanya sabu, lakini zile sabu zimeshindwa ni kutimiza ni majukumu yake, ambapo tulikubaliana vizuri tukalinde kwenye njia za Yanga, lakini wale ni zile sabu ambapo nimezifanya pale zimeruhusu njia za Yanga kuwa wazi, ndio maana tumeruhusu goli nyingi.
Kocha, ubora wa Young Africans leo hii ulikuwa wapi hasa?
Ulifanya mabadiliko
Bila shaka mliona ni kipindi cha mwanzo njia zao Yanga nilizibana hasa sehemu ni ya center, alafu na sehemu za wings zile ambapo ndo wanazitegemea sana ili wakapige nini zao ili mtu niamalizie. Ni kipindi cha mwanzo bila shaka tumeona tulizifunga zile njia, lakini ni matarajio yangu zile sababu ambapo nilizozifanya nilitegemea zaidi watauendeleza ni mwendelezo mzuri, lakini baada ya kuwaingiza hawakufanya ni majukumu yao na ndio maana wamegharimu timu yote.
Coach, dakika 45 za kwanza ulionekana umeingia vizuri sana, uliwabana vizuri Yanga. Hassan Maulidi, Maka Edward walikuwa hawatoki mbele ya mabeki wawili wako wa Yanga. Ukaja ukafanya mabadiliko matatu ambayo yalikuja kugawanya timu katika pande mbili, ambako kulikuwa kuna mastriker wa mbele kina Lianga na nani walikuwa wanabaki mbele. Huoni pale ulijutia hayo mabadiliko yalikuumiza?
Na ndio maana nimeliongea mwanzo, yani zimeniumiza sababu ambapo nimezifanya mwanzo hazikutimiza ni majukumu yao.
Thank you very much. I think was a little bit difficult in the first half. This team coming to make a low block. They try to cut the rhythm, the game, make some fouls, and they play. They keep try to keep the ball the most time possible. We need to be patient. But we defending very, very well. We defending far for our goal post. And we lucky we scored the goal in the last second, the first half. We get more confidence and we open, the other team must be open a little bit. And the second half, we play great football. We completely dominate the other team. We create the chances and we score chances. Really very happy with the performance with the players. I am big congratulations for them. I'm very happy for the fans, for Wananchis. Wananchis, I think, more than happy, no? I feeling very proud. I feeling very happy to be part of this family of Wananchis. I say at the beginning, we come in here to work hard, to try to do our best to continue to achieve things with this great club. For me, it's a very, very pleasure to work here. I'm very proud, I repeat, and as well, all my staff, they working hard. We are very happy, and we are, I cannot say how happy we are to score goals and see how is the fan as well. No? I don't speak individual the players. I'm happy in general with the performance of the players. Sometimes some players play better than others, but for me the most important is how the team is playing. I always say to the player, the most important is the team, it's not the names. If everybody can give all his best, the team will play very well. Konkoni need time to adapt, to adapt to the league, the new players. We are satisfied, we are happy. We have Clement Mzize as well. Is where he has a call up for the national team. He's a young, young player as well. And I give minutes to both of them for get confidence and try to score goals.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.